Mwanaume mmoja raia wa Nigeria ambaye amekaa kwa muda wa miaka 10 kwenye orodha ya waliohukumiwa kifo kwa kuiba kuku na mayai ameahidiwa kusamehewa na gavana wa jimbo la Osun Kusini Magharibi. Segun Olowookere alikuwa na umri wa miaka 17 mwaka 2010 alipokamatwa pamoja na mwenzake aitwaye Morakinyo Jumapili. Inaelezwa walivamia nyumba ya afisa wa polisi wakiwa na bunduki ya kizamani ya mbao na upanga na wakatoroka tu na kuku. Mwaka 2014, Jaji Jide Falola wa Mahakama Kuu ya Jimbo la Osun aliwahukumu wawili hao kifo kwa kunyongwa baada ya kuwapata na hatia ya kuvunja kwa nguvu nyumba ya afisa huyo wa polisi na kuiba mali yake. Kulikuwa na kilio kote Nigeria wakati huo, kwani wengi walihisi hukumu hiyo ni kali sana. Wawili hao baadaye walihamishiwa hadi katika gereza maarufu la ulinzi mkali la Kirikiri katika jimbo la Lagos ambako walibaki katika orodha ya kunyongwa. Katika taarifa Jumanne, Gavana Ademola Adeleke aliagiza Olowookere asamehewe. "Nimemwagiza kamishna wa haki aanzishe michakato ya kutoa haki ya huruma kwa kijana huyo." Hatima ya Morakinyo Jumapili, ambaye alihukumiwa kifungo pamoja na Olowookere, haijulikani kwa vile jina lake halikutajwa kwenye taarifa hiyo. Kwa miaka mingi wazazi wa Olowookere, mashirika ya kutetea haki za binadamu na Wanigeria wengine wamepigania kuachiliwa kwake. Wazazi wake hivi karibuni walikuwa kwenye kipindi cha mtandaoni ambapo walilia na kuomba mtoto wao wa pekee asamehewe. Anatarajiwa kuachiliwa mapema mwaka 2025. Nigeria haijatekeleza hukumu ya kifo tangu mwaka 2012, lakini kwa sasa kuna zaidi ya watu 3400 wanaosubiri kunyongwa. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.